Tutataka kujua hapa. Inasemekana kwamba huyu mpenyi ni mzoefu, lakini anakuja anawavamia watoto wadogo wenye umri wa miaka mihaba, yani hawajafikia ujari. Kumbe lengo lake hasa
Weshafikia ujari. Kunao wawili weshafikia ujari. Kunao watatu ndo hawajafikiria ujari, lakini hao kama huyu humu keshafikiria ujari wala si ya mwaka mmoja wala si miwili. Kama huyu humu naye keshafikiria ujari si wa mwaka mmoja wala si, lakini hao watatu ndo wadogo wadogo.
ina maana haendi kunako watoto wadogo, anaenda kunako wari.
Ehe, huwa njama yako awapate hao watoto wari, lakini ndo wanalala na weza wao wadogo wadogo, lakini njama yako apate watoto wari.
Huyu mtu ni mtu kutoka sehemu gani? Pengine mlishai kumuona mitaani ama vipi?
Kwa kweli huyu mtu sijawahi kumuona mitaani kwa sababu ilikuwa ndo simjui ambaye kana kuja humu ndani, isipokuwa tu wale wana wanaomuona, maana mie ndo kwanza namuona leo, lakini wale wana veo weshasema ndiye, kwa sababu kwanza kana kibangili hapa mkononi. Ehe, na sura yako hiyo hiyo ambao wanatuambia kichwa chako kama kibapa kibapa, na mtoto wenyewe mdogo kama makamo yao ya kaki yao Ali wanavyosema.
Inabidi huyo mpenyi sio kwamba ni mtu mzima, ni mtoto mdogo.
Mtoto mdogo kana miaka 25. Ehe, mtoto mdogo sio mtu mzima, yani mtoto mdogo sana.
Hapa hapana nyumba ambazo pembeni mna labda wajane, pengine anakuwa labda anakusudia kuwamfuata mtu mjane ambaye tayari walishafanya mazungumzo ama vipi?
Hamna mjane isipokuwa huyo mwanangu ya humu anayelala humu mwari. Juzi kanatuambia akamkuta humo nyuma, akamwambia usikale ukafunga mlango. Lakini veheji kana maana gani? Kwa sababu hana nyenjo mbaya za kwamba wanakubaliana na yule mtu. Si mzofu wa hapa, kwa sababu kwanza nasikia mpaka rangi. Na mpaka rangi wenyewe kanakuja hapa Nungwi kanafanya vibarua. Anapokuja hapa Nungwi ndo anapopana vitendo vibaya. Akauka kuwakesha kusha zile shughuli za rangi kwanza kanasitiza, lakini atapoletwa tena ndo kanaendelea na vitendo vyako vibaya.
Hebu turudi hapa kwanza tuangalie huyu mpenyi aliingia jana ama leo asubuhi ama vipi, na vipi mlimkamata vipi? Kwa sababu yule ni mwanamume, mlimkamata vipi?
Huyu aliingia mnamo saa 8 za usiku. Saa 8. Sie kumkamata yetu tulimkamata saa 8 kama na robo ndo tunamkamata hapa. Na ndo wana walipiga kelele, badala ya kupiga kelele baba akamwangusha hapo chini, akampata kwenye mlango hapo nje. Kutokana na baba na mume wangu kalala ndani, kwa hiyo akashirikiana naye, na hapo alikuwa kanatumia nguvu za hali ya juu, maana baba karibu angemtafuna. Lakini ile kuwa ndo vijana weshatokea ile kelele, akambana.
Kambana. So okay, tumalizie, labda unatoa wito gani kwa jamii, kwa sababu Nungwi wapenyi walikuwa wamepungua, pia wapiga bodi, lakini sasa tunaona zoezi linarudi tena. Sasa unatoa wito gani kwa jamii? Vipi labda wafanye na kipi ambacho kama nyinyi kimekukuteni, mnatoa wito gani kwa jamii?
Wito kwa jamii, tunaomba kwanza huyu mpenye ambaye kana kuja humu ndani, kwa sababu sote kesha tuchungia, sikufichi. Kwa sababu kwanza kanangia bila taarifa, si hatujui, na kanatizama chumba kimoja kimoja, na tutajua je tumelala vipi. Kwa sababu binafsi yangu mimi sikufichi, kwa mamangu mzazi keshangia. Na siku hiyo kuingia kwa mamangu mzazi alikuwa hana nguo. Na leo alikuwa mkali sana yule mtoto, kanataka avuliwe nguo, arandishwe moti na yajione kwamba ni vizuri au vibaya. Ushafahamu? Kwa sababu hapo mwanzo alikuwa heji chumba kipi wanalala wale wari. Kwa hiyo anapita chumba kimoja.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.